Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa Kavazi la Mwalimu Nyerere, Nyerere Resource Center, na rais mstaafu wa Baraza la Habari Tanzania na msomi anayejulikana na kila mtu hapa nchini, Profesa Mwalimu Issa Shivji, ndugu makamu wa rais wa Baraza la Habari Tanzania Bwana Hassan Abdallah Mitawi, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa balozi mbalimbali, wawakilishi wa wahisani wa EJAT 2017, wawakilishi wa washirika wa EJAT 2017, majaji wa EJAT 2017, wateule wa tuzo za EJAT 2017, wamiliki na viongozi wa vyombo vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Habari za jioni. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifikia jioni hii ambapo tumejumuika kusherehekea tuzo za umahiri katika uandishi wa habari kwa mwaka 2017. Niwaombe pia mpokee salamu za heri na upendo kutoka kwa Rais wa Baraza la Habari, Jaji Thomas Mihayo, ambaye hatuko naye katika shughuli hii kutokana na kuwa safarini nje ya nchi. Anakutakieni sherehe njema na anawapongeza wateule wote na wale watakaoibuka katika nafasi ya kwanza, akisisitiza kuwa kimsingi wateule wote ni washindi. Huu ni mwaka wa 9 mfululizo kwa Baraza la Habari na washirika wake kutoa tuzo hizi kwa wanahabari. Kazi zilizoshindanishwa ni zile zilizochapishwa kwenye magazeti au kutangazwa katika redio na runinga kati ya Januari mosi 2017 na Disemba 31, 2017. Ndugu mgeni rasmi, tuzo hizi zilianzishwa kwa makubaliano ya wadau kuunganisha tuzo ndogo ndogo za kikategorojia zilizokuwapo ili kuwa na tuzo moja kuu kwa mwaka ambazo zingetuleta sote pamoja katika kutambua umahiri katika uandishi wa habari. Ni muhimu kulieleza hili wazi ili kusisitiza umuhimu wa EJAT na kuwaelimisha wale wanaodhani kuwa hizi tuzo ni za taasisi moja. Lengo kuu la tuzo hizi ni kujenga ari na hamasa miongoni mwa wanahabari ili kuwashajiisha kufanya kazi kwa umahiri mkubwa kwa kuwatambua wale miongoni mwetu waliofanya kazi nzuri katika mwaka uliopita. Lengo jingine ni kuwatambua wenzetu waliotenda mambo makubwa katika maisha yao ya kitaaluma na kuweka muhuri wao katika tasnia hii. Kwa kufanya hivi, tunatarajia kujenga utamaduni wa kuenzi ubora na umahiri. Safari hii jumla ya kazi zilizopokelewa ni 545, huku waandishi wa magazeti wakiwa wamewasilisha kazi 296 na wa vyombo vya elektroniki, yani radio na television, kazi 249. Waandishi wa Dar es Salaam waliongoza kwa kushindanisha kazi 252 sawa na asilimia 46.2, wakifuatiwa na Mwanza kazi 91 sawa na asilimia 16.7 na Unguja kazi 35 sawa na asilimia 6.4. Huko Zanzibar, Pemba Kusini Pemba waliwasilisha kazi 14, wakati Kaskazini Pemba walileta kazi 4. Kwa upande wa ushiriki wa vyombo, magazeti ya Mwananchi Communications Limited yaliongoza kwa kushindanisha kazi 79 sawa na asilimia 14.5. Hawa walifuatiwa na The Guardian Limited waliowasilisha kazi 64 sawa na asilimia 11.7 na Tanzania Standard Newspapers kazi 57 sawa na asilimia 10.5. Katika vyombo vya elektroniki, Sahara Communications Limited waliongoza kwa kuleta kazi 46 wakifuatiwa na TBC kazi 26, Radio South FM kazi 18 na Azam TV kazi 17. Washindani wanaume waliwasilisha kazi 339 sawa na asilimia 62.2 na wanawake waliwasilisha kazi 206 sawa na asilimia 37.8. Hata hivyo, pamoja na uchache wao, wateule wanawake wameweza kuwa karibu nusu ya wateule wote, ambapo wateule wanawake ni 24 na wateule wanaume ni 25, ikifanya jumla ya wateule 49 kwa EJAT 2017. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa namna ya pekee waandishi wa kike kwa kuitikia wito tulioutoa mwaka jana Wa kuwaomba kuongeza bidii, kwani mwaka jana wateule wanawake walikuwa asilimia 30 tu ya wateule wote, wakati mwaka huu wateule wanawake ni asilimia 49. Ndugu mgeni rasmi, Baraza la Habari Tanzania linapenda kutoa pongezi na kuzitambua taasisi washirika wa EJAT 2017. Katika kuandaa tuzo hizi, baraza limeshirikiana na taasisi zifuatazo: ANSAF na Best Dialogue, Wakfu wa Vyombo vya Habari Tanzania TMF, Twaweza, Sikika, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, Taasisi ya Habari Kusini mwa Afrika Tanzania MISATAN, Chama cha Wamiliki wa Vyombo vya Habari MOAT, UTPC, Jukwaa la Wahariri na Haki Elimu. Napenda kuwapongeza washirika wetu kwa kuwezesha shughuli hii muhimu kufanyika kwa mara nyingine. Napenda pia kuwashukuru na kuwapongeza kwa namna ya pekee TBC na Azam Media kwa kukubali kurusha matangazo ya shughuli hii kama mchango wao. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kazi kubwa iliyofanywa na kamati ya maandalizi ya EJAT, tumeweza kufika hapa kutokana na michango ya wahisani na wadhamini wetu ambao wametambua umuhimu wa tasnia hii katika ujenzi wa demokrasia na maendeleo ya nchi yetu. Naomba kuwatambua kwanza, Ubalozi wa Jamhuri ya Watu wa China, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Kampuni ya Sigara Tanzania TCC, WWF Tanzania, National Social Security Fund NSSF, USAID ambao wametuchangia kupitia FHI 360 na Internews, HelpAge International, TBL, Mwananchi Communications Limited, Busota Inn na THRDC. Napenda kuwashukuru wote kwa dhati ya moyo wangu kwa kuchangia kufanikisha utoaji wa tuzo hizi na ustawi wa tasnia ya habari nchini kwa ujumla. Na vishukuru pia vyombo vyote vya habari vilivyoshiriki kwa kutoa matangazo ya tuzo hizi, ikiwa ni pamoja na ITV Radio 1, Sunrise FM, Radio Maria, Azam TV, Daily News, Habari Leo na Zanzibar Leo. Matangazo yao yalihamasisha wanahabari na wahisani kuchangia shughuli hii adhimu kwa tasnia ya habari nchini. Ndugu mgeni rasmi, kama ilivyo ada, mchakato wa kupata washindi ulifanywa kwa umakini mkubwa, na hii ndio njia pekee ya kujijengea heshima na imani kwa umma na wanataaluma kuwa washindi wanapatikana bila mizengwe na ubabaishaji. Kwa kutambua hilo, kamati ya maandalizi ambayo inajumuisha wawakilishi wa washirika wote wa EJAT iliteua jopo la majaji waadilifu, makini na wenye uwezo mkubwa katika tasnia ya habari nchini ili kupitia kazi zilizowasilishwa kwa ajili ya kushindanishwa. Majaji wanane wakiongozwa na veterani wa habari hapa nchini Bwana Ndimara Tegambwage asimame na kutupungia mkono tafadhali. Walijifungia Bagamoyo na kufanya kazi hii kwa siku 7 mfululizo. Majaji wengine walikuwa Bibi Pudensiana Temba, naona hajafika, Bibi Rose Haji Mwalimu, mama huyu ndiye alikuwa katibu wa jopo, na mabwana James Gayo, bingwa wa vibonzo mnamjua, Selemani Mpochi, Hassan Mhelela, Kiondo Mshana na Hamisi Mzee. Kabla ya kufanya kazi, jopo liliapishwa na Mheshimiwa Jaji Thomas Mihayo ambaye ni Rais wa Baraza la Habari Tanzania. Napenda kuwashukuru sana majaji wetu kwa kazi kubwa waliofanya, huku wakilazimika kufanya kazi hadi usiku wa manane ili kuweza kuikamilisha kwa muda. Ndugu mgeni rasmi, katika utaratibu wa tuzo zetu huwa tunayo pia tuzo ya maisha ya mafanikio katika taaluma ya habari, yani Lifetime Achievement in Journalism Award. Hata hivyo, nasikitika sana kusema kuwa kwa mwaka wa pili mfululizo, mwaka huu hatutakuwa na tuzo hii kutokana na changamoto kubwa tuliyoipata katika ukusanyaji wa rasilimali fedha. Ni matumaini yetu kwamba huko mbele tuendako, wamiliki wa vyombo vya habari watakubali kugharimia tuzo hii ambayo ndiyo ya juu kabisa ambayo mwanahabari anaweza kupata nchini mwetu. Ndugu mgeni rasmi, washindi katika kila nyanja watapata cheti, tuzo na zawadi. Wateule wengine ambao wamekuwa wa pili na watatu katika makundi yao watatambuliwa kwa kupata vyeti na zawadi. Kwa upande wa mshindi wa jumla, pamoja na cheti, tuzo na zawadi, atapata msaada wa fedha kwa ajili ya kujiendeleza kitaaluma, yani basari ya shilingi milioni 3. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kumaliza, naomba nichukue nafasi hii kueleza kwa nini sisi katika baraza ambalo wewe uliwahi kuliongoza pamoja na washirika wetu tunaamini kuwa umuhimu wa EJAT umeongezeka sana. Hivi sasa mazingira ya kufanyia kazi yamekuwa magumu sana. Matumizi ya sheria na maagizo ya kiutawala kuviadhibu vyombo vya habari, ikiwamo kuvifungia na kuvipiga faini kubwa kubwa, yameongezeka na kufikia kiasi ambacho hakijawahi kutokea katika historia ya taifa hili tangu tupate uhuru. Hali hii imeleta hofu kubwa katika vyumba vya habari, na hofu inapotamalaki miongoni mwa wanahabari, muhanga wa kwanza ni habari za uchunguzi na habari za maslahi ya umma. Ndugu mgeni rasmi, utetezi wowote unaweza kutolewa wa kuhalalisha udhibiti huu wa vyombo vya habari. Hatutetei utendaji mbovu katika vyombo vya habari hata kidogo, lakini kwa hakika usimamizi wowote wa taaluma ambao unasababisha tasnia husika kudhoofika au taaluma yenyewe kutoweza kushamiri katika utendaji wake ni udhibiti wenye walakini. Usimamizi wa namna hiyo unaweza kutendwa kwa mujibu wa sheria, lakini ukakosa uhalali katika jamii. Ndugu mgeni rasmi, wewe ni mwalimu wetu, ungeweza kuamua kuja kutoa mhadhara kuhusu legality bila legitimacy. Ndugu mgeni rasmi, kuna hofu. Kuna hofu, tunashuhudia waandishi na raia wengine wakipotea, wahariri wakipokea simu zinazowaacha na hofu kubwa, gazeti likijifungia lenyewe, kituo kikubwa cha runinga kikiomba radhi kwa kosa lisilokuwapo na bila kuwapo mlalamikaji wala hati ya mashtaka. Gazeti lililokuwa makini sasa likichapisha udaku kuhusu msanii kama habari kuu. Vituo vikuu vya runinga na redio vikikacha uzinduzi wa ripoti ya haki za binadamu, lakini siku chache baadaye vikijazana kurusha press conference ya msanii akikiri kuhusu kuweka picha za utupu mtandaoni na kadhalika. Inasikitisha. Ndio maana kuanzia EJAT ya mwaka 2018 ambayo tutaadhimisha mwakani inshallah, tutaruhusu runinga zinazorusha matangazo yake kwenye mtandao, yani online, kuleta kazi zake, maana zinaonekana kujaza ombwe la taarifa muhimu za maslahi ya umma zinazokimbiwa. Sasa ndugu mgeni rasmi, baadhi ya wahariri wanadhani njia pekee ya kukwepa rungu ni kukimbia dhima ya uandishi wa habari, ni kukwepa aina fulani ya habari muhimu zinazohusu maisha ya Watanzania, mashaka yao na matamanio yao, ni kuchutama badala ya kusimama na kuonekana, ni kuimba nyimbo za kutukuza hata pale ambapo hakuna cha kushangilia. Katika mazingira haya, ndugu mgeni rasmi, uandishi mzuri unakuwa nadra na haja ya kuwatambua wale wanaoendelea kufanya kazi hii kwa uaminifu, ujasiri na umahiri inaongezeka maradufu. Ndugu mgeni rasmi, mwaka 2014 Baraza la Habari lilichapisha kitabu chako na Profesa Saida Yahya Othman kiitwacho Escalating State Violence and Impunity, a Reader. Mkiwa wasomi wazalendo mnaoamini katika taifa linaloongea, mliandaa kitabu hicho.
Sasa naamini umefika wakati wa kudurusu kitabu hicho ili kutoa toleo jipya. Na yote, ndugu mgeni rasmi, ni katika kuhakikisha tu kuwa tunaendelea kuwa na taifa linaloongea, maana taifa lisiloongea ni taifa mfu. Ndugu mgeni rasmi, nimalizie kwa kukushukuru kwa dhati na kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya EJAT kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli zetu za mwaka huu. Asante sana. Mwisho kabisa, niruhusu nitambue kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na kamati ya maandalizi pamoja na sekretariat ya baraza. Nawapa hongera kwa kufanikisha jambo hili jema. Na nikimkaribisha sasa Jaji Mkuu aje kutueleza machache walioyaona wakati wa kupitia kazi hizo. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, naomba sasa kusema karibuni sana, tusherehekee. Asanteni sana.